Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikujuze kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika, ambapo ulimwengu huu una visanga na vimbwanga. Naam, nilianzia wapi? Nilianzia katika eneo moja ambalo ni eneo la Soweto, na kabla nifike kule, of course kafika katika maeneo mengine kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie eneo la Soweto Machakos. Soweto si Soweto Nairobi, Soweto Machakos, ambapo kuna mmoja akaripia jirani kwa kutafutia mke kazi kisiri bila idhini yake. Yaani jamaa fika mahali, unajua mtu atatafutiaje mke wako kazi na wewe hujui? Ako na nia gani? Naam. Jamaa mmoja wa hapa alimfokea jirani yake kwa kumpeleka mkewe kazini kisiri bila kumfahamisha. Kulingana basi na duru za mtaani kwamba jirani huyo alikuwa akichuuza nguo za mitumba mtaani alipokutana na mama mmoja aliyekuwa anatafuta mfanyikazi wa nyumbani. Jirani huyo alimpigia simu mke wa jirani wa jamaa huyo na akamwambia ajiandae ampeleke kazini. Kwa hivyo, yani hata mwenyewe mzee wake hajui. Unapanga. Nafikiria maybe alikuwa in good faith, alikuwa anatamani mtu apate kazi na anasaidia mtu, lakini pia mume wake hajui. Kwani kuna nia gani? Haya. Yalifanyika wapi? Eneo la Soweto, Machakos. Nikitoka kule basi nivuke mpaka wapi? Na kabla pale nikukumbushe kwamba iwapo wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, niweke comment yako pale na itakuwa bomba zaidi. Naam. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka Makupa Mombasa. Makupa Mombasa kuna mapolo wachangamkiana baada ya kugundua walikuwa wakichovya kutoka buyu moja. Naam. Jamaa hao ambao ni marafiki walifika mahali, unajua kila mmoja anaanza kuambia mwenzake, mimi naona nikioa hivi karibuni, nimeanza kujipanga, niko na mtu ako serious. Kwa hivyo tuko serious, tunataka angalau kusettle. Walipoongea hivyo, walipofika mahali katika kule kuongea, mmoja aliposema jina la mtu wa kwake, wamekuwa wakikutana wasemi jina na kadhalika, na kama surprise. So mmoja kibahati mbaya akajipata amepigiwa simu na akasema, ai, kumuita jina kwani ni so and so mgani? Anagundua kwamba ni marafiki ambao mpenzi wao ni mmoja. Semi kitu. Akiwa ni wewe utadu. Ai, walitandikana, mnapigana juu ya mtu. Haya, semi kitu. Kitoka pale basi nikavuka moja kwa moja hadi kule Mtwapa mjini. Mtwapa mjini kuna kidosho mrembo mmoja lakini mkali afukuza wapenzi. Naam, jamaa mmoja wa hapa alimsuta mwanadada mmoja akimtaka akome kuzushia wanaume iwapo anataka kuolewa. Aliangalia akaona, akamwambia, we mwanadada we, nakwambia hujaolewa, kisa na maana ni kwa sababu wewe ni mkali. Kwa hivyo huu ukali wako ndio unafanya hujaolewa. Is it true kwamba dema akiwa mkali sana inamkosesha ndoa? Kunawezekana kwamba kuna ukweli pale, eti mtu hajaolewa kwa sababu ni mkali sana. Hey. Okay, lakini pia ukiwa mkali sana ndugu anaangalia anasema hapa hapana, kama tuko nje hatujaoana na umekuwa mkali hivi tukioana je? Haya, naam, ilifanyika wapi? Mtwapa mjini. Kutoka ule Mtwapa nikavuka mpaka eneo la inaitwa Marinyin kule Konoin. Marinyin Konoin kuna mama pima mmoja apiga marufuku makalameni kuombea dozi kwake. Naam. Huyu ni mama ambaye anauza pombe. Na kilichofanyika ni kwamba kuna jamaa fulani wakikuja pale akiwauzia lazima waombe kwanza, washukuru, wanashukuru Mungu kwa ajili ya pombe ndio wakunywe. Ai, mama akaangalia akasema, nafikiria mama aliogopa akasema hawa watu wanaweza kaokoka wakaniharibia biashara ama akaanza kuhubiri hapa. Kwa hivyo akamharibia biashara. Ama pia ni mama mazinga umbwe, so anaona ana feel uncomfortable wakati wanapofanya maombi yao. Sijui wafikiriaje. Maoni yako yapi? Nikimalizia basi nimalizie eneo hapa, ilikuwa ni Konoin, nimalizie eneo la Thika mjini. Thika mjini kuna vimwana washangaa kutofautiana kuhusu mlo. Naam, warembo wanaoishi katika ploti moja mjini hapa walishangaza wenzao kwa kutofautiana kuhusu matumizi ya gesi na chakula kwa nyumba. Kwa hivyo mmoja anasema, wewe unatumia gas sana. Wewe unajua mabinti wameenda kuishi pamoja, wapunguze gharama maisha na kadhalika, wapunguze gharama yani expenditure. Lakini walipokaa pale wakaanza kutofautiana. Wewe umetumia gas sana, wewe unafanya hivi sana. Sasa yani wakafika mahali, imagine wamekaa siku tatu bila kupika, bila kula, na wako na gesi, wako surely. Haya mabinti mnatuonyesha mambo. Ni katika Pitapita za kwangu, mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na Bwana akutende wema. Narudia kusema kwamba kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.